Hayo watu saba akiwemo maafisa wa polisi wamekamatwa huko Mombasa kwa tuhuma za kushiriki biashara ya dawa za kulevya. Polisi wanadai kwamba saba hao wakiwemo wanawake wanasambaza dawa aina ya heroin na cocaine katika mitaa tofauti ya Mombasa ikiwemo Kisauni na Likoni. Mwanahabari wetu Kevin Mutai anaarifu zaidi.
Washukiwa saba akiwemo afisa wa polisi wamekamatwa kwenye operesheni dhidi ya biashara ya dawa za kulevya Pwani. Maafisa wa polisi wanaamini kwamba wote hao wanashirikiana katika biashara hiyo.
Pia hapo mmemwona mama anaitwa Halima Mohamed Abdalla. Huyu ni bibi ya mtu anaitwa Masuo Bakari Tajiri ambaye anajulikana kwa kuendesha cartel ya kuuza madawa na mtu mmoja anaitwa, inayoendeshwa na mtu anaitwa Swaleh Ahmed ambaye yuko kotini kwa sababu ya kusafirisha kilo kama 100 ya ile dawa yenye heroin.
Baadhi ya waliokamatwa pia ni mshukiwa Said Mohamed Abdalla anayejulikana kwa jina la mtaa kama Shuaz. Mfanyabiashara mjini Mombasa Omar Sharif Hussein pia anazuiliwa na polisi kwa madai ya kusafirisha dawa za kulevya kutoka Brazil hadi hapa nchini.
Ile dawa wako nayo cocaine ni ya kilo 3 ya kama milioni 12 hivi, na heroin ni kilo 2 ya kama milioni 6 hivi. Pia tumeshika magari yao matatu, Toyota Prado, tumeshika pia Toyota Vitz na tumeshika pia van ya kubeba watalii.
Mshukiwa mwingine Alfan Rama Ali alikamatwa na pakiti 19 za heroin mtaani Shika Adabu. Licha ya kukamatwa kwa wasambazaji, bado kazi ingalipo, hasa kukiwa na lalama kuwa wahusika wakuu bado wapo huru. Kevin Mutai, NTV Mombasa.